San Kokoro.
Watu wangu wa Mombasa, mko salama lakini? Kama kawa. Mko freshi? Mwazima kama wale wa kitumbo, si ndio eh? Asante sana. Waswahili walisema ukiona kwapa natoka jasho jua paja la sengenya. Hiyo ndio manake, si ndio? True story. Kuna kitu kimeniudhi rohoni lakini mmenyamaza tu. Watu wa Mombasa mnanibwaga. Kwa nini sasa? Mnakubali kuitwa watu wavivu nyinyi? Ni wavivu kweli? Hakuna. Mombasa kuna wavivu kweli? Hamna. Very good. Mtu anasema watu wa Mombasa ni wavivu, huwa anafaa kupigwa goto mbili za kichwa. Watu wa Mombasa wanarauka mapema kuliko watu wote Kenya nzima. Especially wanawake. Kama uamini, uliza yule mama mwenye kupika mbaazi. Saa 12 ziko moto na zitia nazi, azipika saa ngapi? Halafu huyo mama hiyo saa 12 ameweka mbaazi, saa 1:30 mbaazi zimekwisha. It means mpishi na walaji wamerauka mapema zaidi. Watu wanarauka bana, si mchezo. Halafu watu wanakuja na complain, wanamwambia mheshimiwa wangu pale Mr. Governor, vijana sisi hatuna kazi, wana complain kwa waheshimiwa hapa. Vijana wamekuwa wavivu kweli, sikatai, lakini kazi anatafutiwa. Kama uamini, ngoja usikie kuna kitu kinaitwa police recruitment. Ukienda Nairobi saa 12 watu wamejazana wa kama nyinyi hapa mmekuja hapa. Njoo tunaonoka hapa ground. Hapa hapa. Saa 4 jamaa kwanza anakuja na mgoka wake. Polisi wako pale, wasikia, oya ofisa, mambo vipi? Watu washakuja. Polisi wako hapo watarada na mabunduki yao hapa, hawajui wafanye nini. Wasikia sasa wanasema watu na wewe ndio mtu. Okay, poa basi wacha nitie round na just hivi kibokoni hapa. Ameingia mitini. Utapata kazi saa ngapi wewe? Mama anamsha kijana wake amelala. Saidi, Saidi. Oh. Wenzako wankwenda mbio tunaonoka, wewe unkaa hapa kama za kuoza. Si wasikia wenzako chakula polisi kule uko hapa. Ah, mama watu ujinga sometimes pia anatumia akili bwana. Wewe nitatokaje mimi hapa niende pale, nikienda pale nasema wewe mpaka living certificate. Tukua babako kama huna itakusaidia. Ashapewa ujanja. Hata nikachukua ya baba itakuwaje nikifika kule atasema wewe mpaka nikimbie, mambo kukimbia. Waambie uwezi kukimbia una pumu, mama ankataa. Waambie usikubali mwanangu, usikubali. Hapa chukuliwi mtu hapo. Hapo ndio polisi wanaingia machungu. Nikafanya research nikagundua kuna tofauti kati ya makofi ya polisi wa Kenya na makofi ya polisi wa Tanzania. True story. Polisi wa Kenya anakata mbao pa! Huo uchungu utasikia rafiki yangu 5 days. Waona stars zinapita tu. Wa Tanzania anakupiga kofi pa! Instead ya kusikia uchungu unasikia wasafi. Hiyo ni hatari. Ndio unaona katika nchi yote hautasikia siku moja kuna timu ya Kisomali ya boli ambayo itafika mbali. Wanacheza pale kwa pale. Hapo hapo tu Bangal, Koto Bangal madogo hapo Garissa hapo, lakini utasikia kuja Nairobi. Niulizeni ni kwa nini? Ushindani. Washindani ile mbaya. Kocha yuko nje, maplayer wako huku, penalty ndio hii hapa penalty. Haya, nasikia Muhammad fi hadith hanta fi hasan yani. Yani oe mpira mazee huu hapa ndugu yangu utapiga wewe atapiga mimi. Ah, khulus Abdullahi, Abdullahi khulus hanta fi salat. Sasa Abdullahi mpira uko hapa anasongea nyuma. Haya, firimbi nkuja. Akitaka kupiga mwenzake anatoa. Ah, khulus hada. Hada hasan hada hada. Penalty haipigiki hapo. Na ukicheza mpira utachukuliwa udungwe kisu. Pwa! Hakuna tena kucheza mpira hapo. Kwenda. Story imeisha hapo hapo. Hakuna watu warongo duniani kama Maslay Queen. Slay Queen ni warongo. Na hakubali kwamba hana kitu mfukoni. Unajua kama huna kitu sema tu, Kokoro, ya sina kitu, please nikopeshe. Nakopesha. Hana kitu, hampige simu.
Yuko nyumbani analala. Wako wana kazi zingine kulala, haki ai slay queen. Wakilala wao wanalala hivi. Kama hana pesa. Hii ni design ya kwamba hana kitu. Ha, mpigie simu. Brrr, si analala nyumbani. Brrr, Susan. Ha, uko wapi? Ah, niko shorts Bamburi hapa. Uko wapi? Una nini hapo? Ah, na have drinks na mabeste na kila kitu hapa. Okay. So nikuje hapo. Yo, nitatoka sahi sahi please, niko na wageni hapa. Mara jogoo la wika. Kuku, kumbe yuko nyumbani. Msidanganye. Msidanganye. Na kwa ule Mgiriama aliomba lift. Gari hapo. We bashare. Nibage hombere haho. Dereva hakusikia. We jomba. Na kwamba nibage hapo mbele mzee. Hakusikia. Akaona ah, huyu dereva sikii. Sasa baada ya kufukuza gari akachukua jiwe. Na kwamba kavunja kioo. Akajua ni mistake charo huyo. Akatoka mbio bila kuelewa kitu. Magiriama tuna tabu jamani. True story, hamna kubali tuna shida. Ona saizi nilikuwa London juzi. Nilikuwa London. Nikaona tuna tofauti kubwa sana sisi Waafrika na wazungu. Mzungu akiwa barabarani anatembea, aone mwenzake yule pale, anachukua simu anamtext, ama kama hawezi kumpata pale, kuna vibox fulani umewekwa kwa barabara, una click pale, prrr, anatoa ni Jonathan Hagen, prrr, ta, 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 then atapata habari kule kule anasimama. Sisi Waafrika huku tunazoea Fatuma yule katikati ya posta, Fatuma barabarani, maskini pengine labda Fatuma daiwa, hujui. Wachoma CV wewe, kachumbari ya nazi. Mbaya sana. Chunga sana usiwahi kuolewa na conductor ama DJ. True story. Wajua ukiolewa na DJ anaweza mix ndoto zako. True story. Anaweza kumix ndoto zako. Ulikuwa wata pesa ghafla, brrr, mara umeingia chooni ghafla, kumbe anaharibu. Thank you very much ladies and gentlemen. Yes I.
Kenyans back together, pamoja.
Mombasa, how are you? Mombasa, how are you?
Aye, mama we, Churchill we, together, na nyote pamoja.
22, 22. Mombasa.
Churchill Show, Churchill Show, Churchill Show.
Mombasa, how are you? County number 001, how are you? The county with the most beautiful ladies, how are you? The county with only Sultan, how are you? Tuseme ukweli, nafanana na Sultan ama Miguna? Wajua hapa ni kusema ukweli au sio? First of all, I'd like to thank God for giving me an opportunity to be here for the third time. Are you excited? We are here. We are starting the first tour. We are calling it the One Love Tour. And we're starting it right here in Mombasa. And the reason why we are starting it in Mombasa ni kwa sababu nyinyi mmetangulia kwa kila kitu, au sio? We want to bring Kenyans together with one love. Au sio? I don't know how you guys wear this thing the whole day. Mimi ile joto nasikia huku kila mahali. It took me 45 minutes kuvalishwa. Joto kila mahali. Joto. Kitu moja napenda juu ya Mombasa, I say, I wish, can you remove this thing first of all? I'm gonna die here. Where's Salim? Where's Salim? Let's appreciate Salim. Salim is behind all this. Let's appreciate this guy behind all this. Look. Salim, pigeni makofi.
Promod, si ndio? From Promod Company. Yeye ndiye anafanya hizi professional models and stuff. Hii kazi imechukua dakika 45 kunivalisha na bado sijakuwa mweupe. Salim, umejaribu sana. Sasa ningeomba unitoe tu kilemba tu peke yake manake naungua. Asa, asante sana. Let's appreciate Salim. Hata chawalai wacha tu ni sawa. Nafanana na Miguna kabisa. Chawalai. Ah, huyu Miguna amemwingilia sana bana. Mpaka kila kitu ikifanyika utadipotiwa. He, nimekuja watu wa Mombasa, by the way, ukisikia vile mnaongea kwa simu. Watu wa huku, mimi nasikiza taxi driver amenibeba kutoka hapa tu mpaka Pride Inn, kutoka Flamingo mpaka Pride Inn. Zile uongo anapeana na niko naye hapo. Ah, usiwe na shida. Hiyo niachie. Nishafika, niko bandarini na tuko naye hapa. Usitie shaka. Ikawe jamaa mwingine anamwambia na mizigo ishatoka, ishatoka. Hiyo niachie. Na niko naye mpaka nikamwambia aise, mwambie ukweli for once. Mwambie tuko na wewe. Nikatoka ananiambia we na wewe huku Mombasa lazima useme uwabambanye maneno, si ndio? Ah, sawa. Those are Mombasa men wana lugha tamu, si ndio? Ah, Mombasa ladies, appreciate your men. They are looking amazing today for the first time. Na nashukuru sana. That's why I love Mombasa, Kiswahili, and every is very kind. Even the waiters, very kind. Everyone is very kind in Mombasa. If there's one thing you have, is that hospitality. Utu, mna utu. Mna utu.